Wilaya ya Maswa mkoani Simiyu imetajwa kuwa kinara kwa kuandikisha wanafunzi wa kidato cha kwanza katika mkoa huo kwa kuhakikisha wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato hicho katika shule mbalimbali za sekondari wilayani humo wameanza masomo yao. Hayo yameelezwa na katibu tawala wa wilaya ya Maswa Athman Karage wakati wa kikao cha baraza la madiwani.
Wilaya tano zetu za mkoa wa Simiyu tumekuwa kinara wa kwanza kuandikisha watoto kujiunga kidato cha kwanza kwa 100%. Hakuna wilaya yoyote ambayo imetufikia, lakini ni juhudi zenu waheshimiwa madiwani, mkishirikiana na uongozi wa kata na vijiji, tukahakikisha watoto wetu wamekwenda shule kwa 100%. Mbali na hivyo, waheshimiwa madiwani, bado mkaendelea kuhakikisha uandikishaji wa shule wa watoto wa awali na kidato cha kwanza. Lakini sasa tuhakikishe wale watoto wanakwenda shuleni. Kwenye vikao vyetu vya ODC, hii iwe ajenda ya kudumu kusisitiza watoto wetu wawe wanakwenda shuleni, na maanisha wale ambao waliachia katikati kwa ajili ya utoro, basi tufuatilie kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kitongoji.
Kuhusu suala la kukusanya mapato, katibu tawala huyo wa wilaya
ya serikali za kata, muangalie namna ya kumsaidia mkurugenzi kudhibiti mapato. Wataalamu wetu wa vyombo vya uchukuzi wanakwenda kwenye minada hii, wanakuta kuna hali mbaya zaidi. Wale watu wa kwenye mageti hawalipwi. Posi moja, yani posi moja inaweza kukusanya Lalago, posi hiyo hiyo moja inaweza inakusanya Senani, posi hiyo hiyo moja inakuja inakusanya mnada huu wa Nguzo Nane. Kwa ni jambo la hatari sana. Ina maana kuna mnyororo wa mtu mmoja ambaye anahold yale mapato, anawakosesha waheshimiwa madiwani msipate haki yenu. Sasa mimi nawachonganisha kwa namna moja, nawachonganisha ili tukusanye mapato, si wachonganishi mwende mkavunje amani. Nawachonganisha na serikali yenu tukusanye mapato kwa pamoja ili tutumie kwa pamoja. Hiyo ndio maana yangu. Kwa waheshimiwa madiwani, leo hii tusingekuwa na lawama za aina yoyote kama tungekuwa tunashirikiana na mheshimiwa mkurugenzi kukusanya mapato.